Wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Kwanza tunawasalimu nyote wasikilizaji walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Karibuni tena, tunawakaribisha tena katika ukumbi huu wa dini ya haki. Na kama nilivyosema na kama taratibu tulivyoweka wiki iliyopita ni kwamba maswali itakapofika mida ya maswali, maswali yawe katika mada, na hatutaki maswali ambayo hayahusiani na mada. Na ikiwa leo msikilizaji wa Iqraa FM katika kipindi cha dini ya haki utauliza swali ambalo liko nje ya mada, upande mwingine wa studio tunaomba lile swali lisiweze kupokeleka. Na ikiwa pia wakati wa kuuliza maswali ukifika, ni vizuri kuwa na nidhamu ya hiki ni kipindi ambacho kinahusiana na mambo ya Mwenyezi Mungu na sio kipindi cha kashfa na kuvuja pengine kutoheshimu dini yoyote. Lazima tuwe katika heshima ya mitume na heshima ya kuheshimu kila mwana imani, ama sio Ustadh Muhammad?
Ni kweli kabisa, heshima bila heshima hakuna kitu ambacho kitasonga mbele. Ndio maana mwongozo wa Uislamu na mwongozo wa Biblia yote imetanguliza dini zote mbili ziweze kuheshimiwa na watu wazungumze kwa namna ya amani, namna ya upendo na namna ya majadiliano, kwa sababu tunawaita katika dini kwa upendo, tusiwaite katika dini kwa kujivuna au kwa kuleta vitu ambavyo sio msingi wa Uislamu.
Naam. Naam. Na ninaposimamisha ama ninapotoa msingi wa mada ni kwamba mada haihusiani na udhaifu wa mtume yeyote.
Aiwa.
Mada ya siku ya leo inahusiana na utendaji kazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utendaji kazi wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, ambao kwa taarifa kwa wasikilizaji wetu tunaheshimu na tunawaamini hawa mitume wote. Nabii Isa tunamwamini ambaye almaarufu anajulikana kama Yesu, tunamwamini, na sisi Waislamu hatupigi Yesu wala hatui wapiga Kristo kama wengine wanavyosema, oh, Waislamu ni wapiga Kristo. Kwa hivyo kama tulivyokuwa wiki iliyopita, mwanzilishi wetu wa mada ya siku ya leo bado atakuwa Ustadh Muhammad, alafu tutaweza kuichagia chagia mpaka muda utakapokamilika, tutachagia pamoja insha Allah. Kwa hivyo Ustadh Muhammad, hii ni nafasi yako kuzidi kujinafasi na kufikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shukran sana Ustadh Yusuf. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atuwezeshe tuweze kuzungumza maneno ambayo yataweza kuwafaa wale ambao wanatusikiliza ambao ni Waislamu pamoja na wasiokuwa Waislamu. Vile vile naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi hapa tuweze kuzungumza maneno ambayo yana manufaa zaidi kuwafaa watu kuliko kutufaa sisi wenyewe, watu wafaidike zaidi, kwa sababu ndio lengo kubwa hasa ya sisi kuweza kukaa katika maeneo kama haya kwa ajili ya kuweza kuwafaidisha watu ambao wanatusikiliza au wasikilizaji wetu. Mimi kwanza nianze kwa kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala na kumtakia ziada ya rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile niweze kuingia katika mada ya leo, mada husika ambayo imeweza kutangazwa tangia wiki iliyopita. Je, ni nabii yupi au ni nani mtume wa ulimwengu mzima au dunia mzima? Kama alivyoweza kusema Ustadh Yusuf ni kwamba hapa tunazungumzia utendaji kazi, hatuzungumzii ni nani ana nguvu zaidi kuliko mwingine au ni nani ana udhaifu nyingi kuliko mwenzake. La, hapa tunazungumzia utendaji kazi wa mtu fulani umefikia kiwango gani, umefikia mpaka wapi, umefikia mpaka eneo gani. Na ukiangalia katika Uislamu Allah Tabaraka wa Taala namna alivyotujalia manabii hawa wawili ni katika manabii ambao ni wakubwa sana kuliko wanabii wale wengine wote. Nabii Isa wakiwa pamoja na Nabiullahi Muhammad, pamoja na Nabii Musa, pamoja na Nabii Nuh na Nabii Ibrahim ni manabii watano wakubwa ambayo Allah Tabaraka wa Taala amewaita ni ulul azmi minar rusul. Kwa hivyo katika cheo hawa manabii watano ni manabii ambao wanatambulikana sana. Kwa hivyo cheo chao ni kwamba wao ni watukufu sana na ni wakubwa kuliko manabii kama vile kina Yahya au Yohana, kina Zakaria, kina nani, hao wengine kidogo hawako katika ulul azmi minar rusul.
Lakini pamoja na hawa wengine wote kina Zakaria, wao pia wako na kategori nyingine. Alafu bado kuna wengine wako na kategori tofauti, kwa sababu kuna manabii ambao wameondoka duniani hawana mfuasi hata mmoja. Kuna manabii wamekuja duniani kama wasaidizi wa manabii wengine. Umeona, nabii anatumwa lakini anaomba Mungu nipatie msaidizi, kama vile Musa alivyoomba, anapatiwa Harun, anakuwa ni msaidizi wa mwenzake. Kwa hivyo kuna kategori nyingi za manabii. Kuna manabii Nabiullahi Adam ni nabii wa kwanza, naye pia ako na kategori yake, lakini hayuko katika manabii watano watukufu. Lakini leo tunawazungumzia vidume wawili, manabii wawili, Mwenyezi Mungu awe na rehma juu yao wote wawili, naye ni Nabii Isa alayhi salam na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Kwa nini tunazungumza mada hii? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu duniani ima wanamfuata Nabii Muhammad bimaana ya kuwa Waislamu, au wanadai kumfuata Nabii Isa au Yesu bimaana ya kuwa Wakristo. Na ninavyosema wanadai, nasema kwa makusudi kabisa, kwa sababu kama wangemfuata kweli basi wangekuwa na wao Waislamu, lakini kuna watu wanadai kumfuata. Ninavyosema hivyo kwa sababu kuna maandiko mengi tutayasoma kwenye Biblia ili kuonyesha kwamba Yesu mwenyewe anajiweka katika sehemu gani, katika ulimwengu mzima au anajiweka katika watu mahsus au kabila mahsus. Hivyo basi naomba tuanze katika upande wa Qur'ani kwanza, tukielezea kidogo, kisha tuzame katika vitabu hivi vingine tuweze kuelezea hao manabii wawili vipi habari zao, nani ametumwa kwa watu wote. Alafu kingine unatakiwa kwanza uelewe, huwezi kuja katikati alafu ukawa wewe unatumwa kwa watu wote kisha akuja nabii mwingine nyuma yako. Lazima ule wa mwisho ndio mfunga chapter, ndio kawaida.
Naam.
Huyo baada yake ndio maana yake hakuna mwingine. Ndio maana mpaka sasa hivi baada ya Muhammad hakuna nabii mwingine aliyotokea. Achana hao wengine wa kukuja juzi wametoka shule.
Maana siku hizi tunasikia kuna wall.
Wale wengine sidhani kama hata wako na hadhi ya kuzungumzwa katika vikao kama hivi.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Nabii mtu wewe umetoka shuleni umeenda
Una diploma.
Leo tunazungumzia manabii wa ukweli.
kusoma, nabii haendi shuleni. Wa ukweli ambao wametumwa na Allah tabaraka taala, wale ambao hawajakwenda klasi, hawajashika kalamu na karatasi, lakini ni maprofesa na ni walimu, wanafundisha kila kitu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tangia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam chapter imefungwa, maana yake yeye ndo amekuja kuclose kila kitu. Ni kama vile katika mikutano mikubwa ya waheshimiwa anazungumza mbunge, anazungumza senator, anazungumza governor, kisha anamalizia nani? Rais.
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 Baada yake hakuna kitu kingine, watu wanaondoka wanaenda zao. Ndio kama vile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio rais wa manabii, ndio amekuja kufunga chapter, hakuna mwingine baada yake.
Allahumma salli.
Kama ingelikuwa kuna watu wanaweza wakaleta hoja, na ni hoja zinaweza zikawa na akili, kwa nini Yesu tena arudi tena?
Naam.
Umeona eh? Kwa nini Yesu tena arudi tena wakati tunasema kwamba Nabii Muhammad ndio wa mwisho?
Kweli kabisa.
Naam.
Umeona eh? Lakini hizo kwa sababu watu lazima watauliza hiyo, tunaiweka kiporo kwa muda wake, tunawekea muda wake ili tuweze kuwapatia majibu ambayo yanastahiki kuwamuuliza namna alivyouliza.
Tunawasubiria wakati
Wakati mwingine tunajibu mtu kwa namna alivyouliza. Kila mtu huwezi kumjibu sawa, kwa sababu majibu yako mengi. Watu wengine wanauliza kwa lengo la kuweka kipini, mwingine anauliza kwa lengo la kujifundisha,
ya kujua ni kweli.
Kweli.
mwingine anauliza kwa sababu tu yeye anasikia watu wanapiga simu.
Naam.
Kwa hivyo kuna watu wana lengo tofauti,
Ama mwingine anapiga simu tu, anataka tu asikike kwa redio, sio kwamba yuasoma.
asikike kwenye redio. Kwa hivyo ndio, kwa hivyo mwingine amekasirika.
Mwingine amekasirika. Kweli kabisa.
Kwa hivyo tupige simu kwa lengo. Kwa hivyo tunapoweka maswali mengine kiporo, tunajua kuna watu tunajua watauliza hivi, kuna watu watauliza hivi, kila mtu.
Naam.
Kwa hivyo ukisikia mtu amepewa jibu hili, ameuliza swali hilo hilo, mwingine ameuliza hilo hilo akapewa jibu hili. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema alikuwa anazungumza na Wayahudi wote, lakini akachagua specific, akawaambia enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishayo yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja baada yangu. Kwa hivyo hapa tunaona wazi kabisa Isa anakubali yeye mwenyewe kwamba yeye atakuwa na mtume ambaye atakuja baada yake, nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pointi kubwa mwalimu wangu ilikuwa ni kuangalia Yesu ametumwa kwa watu gani kwa mujibu wa Qur'ani.
Naam.
Na hapa Yesu mwenyewe kwa kupitia mdomo wake anasema yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Kwa wana wa Israeli. Hakusema yeye ni mtume Mwenyezi Mungu kwa Wayahudi, la, kwa sababu angesema hivyo watu wangejua dini ya Yesu ni dini ya Kiyahudi.
Naam. Naam.
Lakini hapa Yesu hajaongelelea kutumwa kwa dini yoyote, yeye ameongelea kutumwa kwa watu fulani
Alafu Waisraeli, mwalimu, nikichangia ni kwamba Waisraeli ni watu fulani ambao wako katika nchi yao inaitwa Israeli.
kabisa
Kwa sababu sasa hivi Yesu anaposema ametumwa kwa Waisraeli, utasikia kuna wengine wanasema si hata mimi ni Muisraeli, mwingine mimi ni Muisraeli kiroho. Hapa pia hauwezi kuwa Muisraeli na huku unaitwa Wambugu.
kabisa.
Naam.
Haiwezekani, kwa sababu Waisraeli wanajulikana, wapo duniani mpaka sasa hivi, sio kwamba ni watu wamejificha, na wana makabila yao zile ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia.
Naam. Na wana makabila yao. Naam.
Hao ndio Yesu alikuwa anazungumza nao, na mission yake ilikuwa inafika kwao tu.
Naam.
Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani. Naomba nitoe andiko moja nyingine kwenye Qur'ani kuonyesha kwa mujibu wa Qur'ani Nabii Muhammad vile vile hali yake ingekuwa vipi. Hebu nisome Suratul Furqan 25:51.
25:51.
Naam.
25:51 Qur'ani inasema, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje? Swadakta.
25:51. Inasema hivi 25:51. Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao. Yaani Mwenyezi Mungu anasema kama angetaka yeye angepeleka katika kila mji. Hapa Nairobi kungeletwa nabii wake, Kisumu nabii wake, Mombasa nabii wake, kila mji ungepelekwa nabii wake.
lakini tumemleta Nabii Muhammad
Lakini Mwenyezi Mungu anasema tumemleta huyu Nabii Muhammad kwa watu wote.
kwa watu wote.
Huyu ndo anakuwa ni kwa ajili ya watu wote, badala ya kuwaleta katika kila mji nabii wake, basi inatosha kuwa Nabii Muhammad ni nabii kwa ajili ya watu wote. Hii vile vile ni kwa mujibu wa Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ameshasema huyu Nabii Muhammad tumemleta kwa ajili ya watu wote. Sasa tuingie katika upande wa pili. Nayo inasemaje? Hizi ni andiko moja moja tu nimezitoa kwa sababu andiko katika mada hii ni nyingi sana, sitaki niingie sana kule, nisubiri kwa ajili ya maswali vile vile. Katika Biblia ni kitabu ambacho wanatumia ndugu zetu wa Kristo na wanaamini kuwa ni mwongozo wao. Naye Biblia inasemaje kuhusiana na Nabii Isa alayhi salam au Bwana Yesu? Naomba nisome andiko moja maarufu ili tuweze kuingia vizuri na deep katika andiko hilo. 15 kitabu cha Mathayo aya yake ya 24.
15:24 Mathayo. 15:24 kitabu cha Mathayo mtakatifu 15:24.
Mathayo. Naam.
Nimefika mwalimu, 15:24.
Naam.
Inasema hivi. Akajibu akasema
Anza juu kidogo 21.
21. Yesu akaondoka huko akaenda kando ya pande ya Tiro na Sidoni.
Ndiyo.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea,
Ndiyo. Yesu alikwenda akaenda mpaka katika sehemu ya mpaka wa Tiro na Sidoni, maana yake mpaka pale ambapo Mungu amemjalia aweze kuhubiri. Katika mpaka ile alipofika, unajua katika mpaka lazima kutapatikana watu wa upande zote mbili.
Naam.
Kama vile ukiwa katika mpaka wa Namanga au Malaba, unaweza ukawapata Mkenya anaishi upande wa mpaka wa Tanzania, upande wa Namanga ya Tanzania na Namanga ya Kenya, kuna Mtanzania anaishi upande wa Kenya.
Maraba.
Kwa hivyo katika mipaka watu wanakuwa wanaingiliana upande zote. Sasa Yesu kwa sababu pale pia amepatiwa watu wake ambao kuna wengine pengine wako upande ule nao ni huku, akawa anafikisha ujumbe ule. Mwanamke mmoja ambaye sio katika upande wa Yesu, ambaye ni Mkananayo, akamuona Bwana Yesu, akamwendea, akawa anamwambia nini? Twende.
akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndiyo. Huyo mwanamke akawa anaomba msaada kupitia kwa Yesu kwamba binti yake ana matatizo ya mapepo yamemvamia. Endelea.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu akajua kwamba huyu sio katika watu ambao Mungu ameniagiza niende kwao. Kwa hivyo Yesu akamuignore, akaachana naye, hakumjibu chochote. Endelea.
Na wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema,
Wanafunzi wake wakamwendea sasa Yesu, wakamuomba kwa niaba ya yule mama wakisema,
mwache aende zake,
E Bwana Yesu, huyu mwache, msaidie aende zake.
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Kwa sababu anapiga kelele sana nyuma yetu. Endelea.
Akajibu akasema,
Yesu anawajibu majibu mwafaka, anasema mimi Yesu sikutumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea Wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo Yesu akawaweka wazi wale wanafunzi, kwa sababu wale wanafunzi walikuwa ni kama vile walikuwa hawajui kwamba huyu hafai kuwa katika wale ambao Yesu ametumwa kwao. Basi Yesu akawajibu akamwambia, mimi sikutumwa isipokuwa kwa watu wa Israeli peke yao, hao ndio wanawasaidia. Endelea.
Naye akajibu, naye akamsujudia akisema,
Na yule mwanamke akawa anamnyenyekea Bwana Yesu akisema, Bwana Yesu, ndiyo.
Bwana, Bwana, unisaidie.
Ehe.
Akajibu akasema, si vyema
Yesu akajibu anamwambia, sio vizuri
kukitoa chakula cha watoto
kuitoa chakula cha watoto.
na kuwatupia mbwa.
Hapa ameleta mfano tu kuonyesha kwamba watoto ni wana wa Israeli na mbwa ni wale ambao sio wana wa Israeli. Kwa hivyo anawaambia haifai kufanya hivyo, kukitoa chakula ambacho ni neno la Mungu kuwapelekea watu wengine ambao sio watoto ambao wamechaguliwa kwa ajili ya mimi kuwafikishia maneno haya. Yesu akaendelea.
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukao mezani pa bwana zao.
Ndiyo. Endelea.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia,
Ndipo Yesu akajibu akawaambia, mama, imani yako ni kubwa.
Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Watu wengi ambao ni mapasta wanasema kwamba mwisho Yesu alimsaidia huyu mwanamke, lakini Yesu hakumsaidia huyu mwanamke. Yesu alimwambia huyu mwanamke, nenda, imani yako ni kubwa na iwe kwako kama itakavyo. Kwa sababu gani? Ni imani ya yule mama ya kumwamini Mungu ndio iliyomponya.
Iliyomponya.
Lakini wale wengine ambao Yesu anawaponya, utaona kwamba Yesu mara amewashika kichwa, Yesu ametengeneza matope, amefanya kitu ndio.
Yaani imani ya Yesu ndiyo inawaponya wale, lakini huyu ameponywa na imani yake.
Kwa hivyo na imani yake, lakini wale wengine mpaka Yesu afanye kitu ndio patikane kuna utofauti.
Naam.
Kama mtu ana matatizo ya macho anatengeneza matope anampaka, lakini huyu mwanamke hakumgusa, alimwambia wewe, imani yako iko sawa, binti yako atapona, ondoka, itakuwa hivyo kama ulivyotaka.
Naam.
Kwa hivyo hapa Yesu hakuhusika hata njia moja.
Naam.
Kama ingekuwa kweli huyu ni katika watu, kwa watu wote, basi angemshika hata yule mwanamke mkono aende kwa binti yake amsaidie yule binti yake apone na matatizo ya pepo. Hapa iko wazi ya kwamba Yesu mission yake imefika kwa wana wa Israeli. Na pale alipokuwa hata akiwatuma wanafunzi wake aliwapatia amri kubwa sana. 10:24 Mathayo hapo hapo.
10:24 Mathayo 10:24, kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Ndio. Kama sijakosea nafikiri ni hapo hapo.
Mwanafunzi hampiti mwalimu wake.
Anza 21 nafikiri.
21 21. Inasema hivi, na ndugu atamsaliti nduguye.
Aha. Watakapowafukuza mji mwingine 10.
15, 10,
15 hao thenashara.
Aha.
sasa 18.
Aha, nenda 18 hapo.
18 pozeni wagonjwa.
10:23.
10:23.
Naam.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli
Ndio. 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 Hii ni ujumbe ambayo Yesu anawapatia wanafunzi wake baada ya kuwatuma katika mission. Anawaambia hamtamaliza miji ya Israeli mpaka.
hata ajapo mwana wa Adamu.
Hii ni mission ambayo Yesu anawaambia mkifukuzwa katika mji huu kimbilieni mwingine. Hamwezi kumaliza Israeli mpaka Yesu arudi. Leo tunashangaa watu wanaileta injili Kenya wakati Yesu bado hajarudi. Hii inaonyesha ya kwamba sio sawa, sio mafundisho ya Yesu kabisa, kwa sababu Yesu ameshawapatia wanafunzi wake onyo, akamwambia nyinyi hamwezi kumaliza miji ya Israeli mpaka Yesu arudi. Pengine leo mtu aseme Yesu alikuwa mwongo wakati haiwezekani. Pengine mtu aseme kwamba Yesu hapo alikosea wakati sio kweli. Yesu ni nabii wa Mungu, kile anacholeta kuwafundisha watu ni jambo la kweli. 5:31 kitabu cha Matendo ya Mitume.
5:31 Matendo ya Mitume.
Ndiyo, Yusuf anasemaje? Sheikh Yusuf anasemaje?
Sasa tunaendelea vizuri.
Naona wanatingiza kichwa tu mashallah.
Naam.
Ehe.
5:31 Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Inasema hivi 31.
Aha.
Inasema 31. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyo ambaye ni Bwana Yesu, Mungu alimtukuza kwanza kwa mkono wake wa kuume, ehe.
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba
Tena awe ni mkuu na Mwokozi. Kwanza awape Waisraeli, sio dunia nzima, awape Waisraeli toba
na msamaha wa dhambi.
na msamaha wa dhambi. Hii ndiyo mission ya Bwana Yesu, ni kuwapatia Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Ingelikuwa ni kwa watu wote, basi andiko lingesema awape watu wote toba na msamaha wa dhambi, lakini andiko linasema awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Sijui kwa nini mtu ampatie Yesu cheo chingine ambacho Yesu na Mungu mwenyewe hawalijui. Wao wanataka kuilazimishia tu. Yesu anasemaje? Kuna watu wanaamini kwamba Yesu ndio anawaombea.
Atawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Yesu anasemaje? 17:9 kitabu cha Yohana.
17:9 Yohana 17:9 kitabu cha Yohana Mtakatifu 17:9.
Yohana. Ndio.
Inasema hivi: mimi nawaombea hao,
Yesu anasema mimi nawaombea hao.
siombei ulimwengu,
Tena nakataa kabisa, anasema siombei ulimwengu, mimi nawaombea hao peke yao. Endelea.
bali hao ulionipa.
Bali nawaombea hao peke yao ulionipa. Kwa hivyo Yesu anajua kwamba kuna watu fulani amepewa, anawaombea hao tu, haombei watu wote. Ndio maana Qur'an imemweka wazi kwamba yeye katumwa kwa wana wa Israeli. Biblia vile vile inasema yeye katumwa kwa wana wa Israeli. Yesu mwenyewe kwa mdomo wake anasema yeye ametumwa kwa wana wa Israeli. Mungu anasema amemtukuza akampatia, akawapatia awe mwokozi kwa wana wa Israeli. Sasa sijui hili lingine ambalo watu wanataka kulishikilia kwa ajili ya kuonyesha kwamba Yesu katumwa kwa watu wengine linatokea wapi? Naomba nisome kitabu cha Yohana 16:7.
Yohana 16:7.
Ndiyo.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Yesu anasema lakini mimi nawaambia iliyo kweli.
yawafaa nyinyi mimi niondoke,
Yesu anaelezea anasema inafaa mimi niondoke,
kwa maana mimi nisipoondoka
kwa sababu mimi Yesu nisipoondoka.
huyo msaidizi hata kuja kwenu,
Yesu anazungumzia kuja kwa mtu mwingine nyuma yake. Anasema mimi nisipoondoka, huyo msaidizi atakayekuja hawezi kuja kwenu, lazima Yesu aondoke ndio huyo msaidizi aje. Kwa nini msaidizi aje mwingine wakati Yesu alikuwa tayari na Yohana wakati mmoja? Mbona huyo msaidizi asikuja awe watatu? Yesu anasema hapana, hiwezi kuwa mimi na yeye tunafanya kazi pamoja, yeye ana cheo chake tofauti, lazima aje baada yangu mimi. Endelea.
bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi,
Naye akishakuja huyo kwanza atakuja kuhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Endelea.
haki na hukumu.
Ataleta haki na vile vile atafanya hukumu. Kuna watu wengi hususan mapasta wengine wanasingizia andiko hili kwamba huyu anayezungumziwa ni Roho Mtakatifu, lakini sio kweli, kwa sababu hakuna siku Roho Mtakatifu anafanya hukumu.
Naam.
Hakuna siku Roho Mtakatifu atakuja kukuonya na habari za dhambi.
Naam.
Umeona? Kwa hivyo hizi ni kazi ambazo ni za mwanadamu, sio kazi za mtu tofauti. Endelea.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu watu walikataa kumwamini Yesu. Endelea.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba,
Kwa habari ya haki, mimi naenda zangu kwa Baba.
wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Katika andiko lingine wanasema yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuchaguliwa. Kwa hivyo hii ni uchaguzi, sio hukumu ambayo kama vile watu wanavyotaka kuiweka ni hukumu ya siku ya kiyama. La, hii sio hukumu ya siku ya kiyama, ni hukumu ya hapa hapa duniani, kwa sababu Yesu alishasema. Kwa nini Yesu anasema hivi? Watu wengine wanajaribu kuiboronga maandiko kuonyesha kwamba hii hukumu inakwenda kwa mtu mwingine, hii hukumu hii nyingine inakwenda kwa Roho Mtakatifu, hii nyingine. Yesu aliendelea na utabiri wake. Endelea na 21 hapo hapo, ili tumuone kweli huyu sio Roho Mtakatifu bali ni mwanadamu wa kawaida.
21. 21.
Ndio.
Mwanamke azaapo
Utabiri unaendelea. Yesu anasema mwanamke azaapo,
yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika,
yuna huzuni, kwa sababu Yesu anasema katika utabiri wake huyu anayekuja lazima kwanza ni mtu anazaliwa kutokana na mwanamke, na hakuna siku Roho Mtakatifu anazaliwa. Endelea.
lakini akiisha kuzaa
Lakini yule mwanamke akishakuzaa,
mwana haikumbuki tena ile dhiki,
akishakumzaa mtoto tena hakumbuki tena ile dhiki,
kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni.
kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Huyu ndio atakayekuja kutawala ulimwengu mzima, kwa sababu hii ni furaha, na Yesu alishaelezea kwamba huyu ni mtu anazaliwa kuja kwa ajili ya ulimwengu mzima, na tena atazaliwa kutokana na mwanamke, na Nabii Muhammad ndio sifa hii yote inamfuata. Alizaliwa na mwanamke, alikuja akawa nabii wa ulimwengu mzima. Na kwenye Qur'an Yesu alisema na kutabirieni habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye ni Nabii Muhammad, na hapa anasema akiondoka atakuja mwingine, na aliyekuja baada yake sio mwingine bali ni Nabii Muhammad.
Tena Yesu
Naam.
ameweka masharti pale, anasema Kwamba lazima yeye aondoke ili huyo aje, kwa sababu hii ni masharti muhimu sana ambayo kwa kila mwenye kutaka kuelewa maandiko ataelewa vizuri.
Ehe. Kabisa. Kabisa. Ehe.
So hapa ili huyo aje, hawezi kuja Yesu akiwa duniani.
Ehe.
Na tunavyojua historia ya Roho Mtakatifu, ndiye aliyemuongoza mama ya Yohana Mbatizaji.
Ndio. Kabisa.
Wakati alikuwa na mimba ya Yohana Mbatizaji, pia yeye alijazwa Roho Mtakatifu, Elizabeti.
Ehe. Kabisa. Ehe.
So Roho Mtakatifu alikuwa hata kabla ya Yesu.
Kabla ya Yesu.
Tena pili, Yesu wakati anaenda kujaribiwa na Ibilisi, kwanza aliongozwa na Roho.
Ehe. Aliongozwa na Roho.
So Yesu, Roho Mtakatifu alikuwa naye hata alikuweko kabla na wakati wa Yesu. Yesu mwenyewe alipata msaada wa Roho Mtakatifu, na Mariam mwenyewe alipata mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ehe.
Kwa hivyo huyu lazima Yesu aende ili aje.
Ehe.
Kwanza tuweke X kabisa, wasikilizaji, kwamba huyo sio Roho Mtakatifu.
Ndio.
Naam,
Kwa hivyo hii ni point nzuri sana ya kwamba ni kweli kwamba wakati wa Yesu Roho Mtakatifu yuko, na Yesu alivyosema nikiondoka ndio atakuja kwenu, lakini nikiwa hawezi kuja mpaka niondoke ndio aje.
hawezi kuja.
Na hii inaonyesha kabisa kwamba hapa kwenye Roho Mtakatifu hamna nafasi ya kusema kana kwamba aliyekuja baada ya Yesu ni Roho Mtakatifu. Hiyo ni kutaka kupotosha watu wasijue kwamba Nabii Muhammad ni nabii wa ulimwengu mzima.
Naam.
Kwa hivyo hizi ni pointi ambazo mtu mwenye akili anatakiwa kuweza kuzielewa kwa ajili ya kuweza kufuatilia maandiko kama haya. Leo mada ni kati ya Nabii Muhammad na Bwana Isa au Bwana Yesu, nani nabii wa ulimwengu mzima? Mathayo inatuambiaje? Kitabu cha Mathayo 1:21.
Mathayo 1:21.
Ndio.
Inasema hivi, Mathayo mtakatifu 1:21, mwalimu nimefika.
1:21. Anaitwa Bwana Saidi.
1:21. Naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana.
naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye
Maana huyu Yesu ambaye atazaliwa na Mariamu
ndiye atakayewaokoa watu wake
ndiye atakayewaokoa watu wake, sio watu wote, watu wake tu. Ndio maana akazaliwa kwa watu wa Israeli, atakuja kuokoa watu wake na dhambi zao.
na dhambi zao.
Kwa hivyo kazi ya Yesu kila mahali inaonyesha kwamba Yesu ni kwa ajili ya watu wake, Yesu ni kwa ajili ya watu wake, Yesu ni kwa ajili ya watu wake. Haya mengine ya kusema ya kwamba Yesu anakuja kubadilisha, kurudi kwa watu wengine, sijaelewa mwalimu wangu.
Naam, anayekwenda kwa mataifa kama wanavyonukuu wengine, na pengine leo tutaweza kusikia kama mfuatiliaji wa kipindi chetu shabiki, yani sugu kabisa, Bwana Harun atakuja kutuletea maandiko. Kwa mfano kama angalia sasa na wageukia mataifa ile katika Matendo ya Mitume, ambayo anayekwenda kwa mataifa sio Yesu.
Aha. Aiyo.
Yesu hakwenda kwa mataifa, anayekwenda kwa mataifa hapa ni Paulo, na hiyo sio katika mada yetu ya siku ya leo. Yesu anabaki kuwa katika Israeli na Muhammad anabaki kuwa katika dunia nzima. Ndio Allah anasema kuna sababu inafanya watu wengi wasio wanafahamu kwamba Muhammad ni mtume wa dunia nzima. Sababu yenyewe ni gani? Qur'ani 34:28.
Qur'ani 34 28 34 28.
28. Naam. Naam.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha. Maana huyu Muhammad niwe mutumwa wa Gikuyu, niwe mutumwa wa Ikamba, niwe mutumwa wa Meru. Yani Muhammad ametumwa universal, yani ni mtume wa universe, ni mutumwa. Tiga kwiyandikira kiremba Israeli guku kiongo-ini. Muhammad sallallahu alaihi wasallam niwe murekio wa Ngai uria utumitwo niguo atongorie andu othe thiini wa thi. Jesu atumitwo kuri ng'ondu iria ciorite cia nyumba ya Israeli. Haya, nisomee hiyo aya ya Qur'ani.
Inasema hivi, na hatukukutuma,
Naam. Hatukukutuma wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukukuleta isipokuwa kwa watu wote.
hatukukuleta ila kwa watu wote.
Yani sasa ingekuwa hata afadhali watu wanavaa viremba wanaandika Muhammad Rasulullah, tungewaelewa vizuri kuliko kuvaa kiremba unakiandika Israeli na hapa ni Kenya.
Ama wavae vilemba waseme mimi si mtu, kwa sababu Nabii Muhammad ni wa watu wote.
Mimi ni wa watu wote. Naam. Kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote duniani. Ndio nakuta paka leo kuna mtu atasema Muhammad alikuwa Mwarabu. Vipi wewe Yusufu Mkikuyu unamfuata Muhammad? Kwa sababu Muhammad kabila yake Lakini utume wake kwa watu wote. Yesu kabila yake Muisraeli ama Myahudi, lakini utume wake kwa Israeli, kabila 12 peke yake. Israeli sio makabila wengi kama sisi. Unajua kuna mwingine atasema, hai, si hata sisi tulitoka huko. Sasa wewe Mkikuyu ukisema umetoka Israeli utakuwa umetupoteza kabisa. Kwa sababu katika kabila ya Kenya tuko zaidi ya makabila 44 kwa sababu ya yale yaliyoidhinishwa na rais. Kama kabila la Kihindi ni kabila la Kenya siku hizi, tuko na kabila la Kinumbi liliidhinishwa kuwa ni kabila la Kenya. Tulikuwa 42, sasa hivi tumefikia 44 makabila ya nchi yetu ya Kenya. Lakini Israeli makabila yao ni 12 peke yake, hayazidi hapo.
hayazidi
Sasa wewe unapong'ang'ania kuwa Mwisraeli, wewe unakuwa kabila gani katika Israeli? Hapo ndipo kazi ipo kwa wanaofuatilia na kutusikiza. Maliza aya ya Qur'ani.
Na hatukukutuma, hatukuleta
Hatukukutuma wewe Muhammad, hatukukuleta isipokuwa kwa watu wote.
ila kwa watu wote, Uwe mtoaji wa habari nzuri na muonyaji
Kwanza utoe habari nzuri. Habari nzuri ni kwamba wewe ukifa ukiwa Muislamu unaenda janna, unaingia paradise, unalidhi ufalme wa mbinguni.
wa mbinguni. Lakini watu wengi hawajui lolote.
Na kuwaonya mtu ukifa bila kuwa Muislamu jikoni, waman yabtagi khaila islama dina falan yukbala minhu wa huwa fil akhirati minal hasilin.
Fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin.
Hiyo ndio kazi ya Muhammad, kuwaonya na kuwapatia ujumbe mzuri wa Waislamu.
Sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu wengi hawajui lolote, wanajifuatia tu waliokuta nayo wazee wao
Ndio. Lakini watu wengi hawajui lolote, wanafuata wazee wao. Kama jana katika street dawa kule Githurai 45, unasikia mtu anasema, oh, sisi ni Wakikuyu tunafuata Mogo wa Kevilo. Unaona, nabii wao anaitwa Mogo wa Kevilo. Mogo wa Kevilo sasa ile ni kufuata yale yamekuta nayo baba zake. Watu wengi wanajifuatia yale walikuta nayo baba zao, lakini ukweli na uhakika inafaa kufuata Muhammadi.
nao baba zao.
Nini faida ya kufuata Muhammadi na hasara ya kumwacha Muhammadi ni ipi? 11:17 Qur'ani.
11:17 Qur'ani.
Ndiyo.
Inasema hivi, faida
Naam. Faida ya kufuata Muhammadi na hasara ya kumkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na hasara. Allahumma salli.
Naam.
11
11:17.
11:17 inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Basi je, mtu aliye na dalili wazi tokaye kwa Mola wake,
Basi je, mtu ambaye Muhammad hakuwa malaika wala Mungu, alikuwa ni binadamu. Mungu anasema hakutuma mitume isipokuwa wanadamu wenye kula chakula pia na kuoa. Teremka chini.
naye ni Nabii Muhammad,
Naye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na anafuata dalili hiyo shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu,
Na Muhammad anafuata hiyo dalili aliyopewa, ambayo dalili ni ushahidi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye shahidi mwenyewe ni kitabu cha Qur'ani, ni ushahidi tosha unaoshuhudia utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
nao ni Qur'ani, na kabla yake kilikuwa kitabu cha Musa
Na kabla ya Qur'ani kulikuwa na kitabu cha Musa. Qur'ani inakubaliana na vitabu vilivyopita, inajua kwamba kulikuwa na kitabu cha Musa
kilichokuwa kiongozi na rehema,
ambacho kilikuwa ni kiongozi la rehema, ambacho ni kitabu cha Taurati,
nao ni Taurati ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammad.
ambayo Taurati ilitaja habari ya Muhammad. Tutakuja kutoa mada ya utabiri wa Muhammad siku zinazokuja. Muhammad katika Biblia kwa upana, maana hakuna mtume ambaye ametabiriwa zaidi katika Biblia akampita Muhammad. Hiyo sio mada yetu ya siku ya leo, tutaweza kuiweka. Leo tunaangalia utendaji kazi wa Mtume Muhammad na utendaji kazi wa Yesu, na faida ya kufuata Muhammad itakuwa ipi?
Anaweza kuwa muongo?
Muhammad anaweza kuwa muongo?
Hawezi kuwa muongo.
Muhammad hawezi kuwa muongo.
Basi hao walioongoka wanamwamini yeye,
Wale ambao wameona njia ya sawa wanamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na atakayemkataa katika makundi ya maadui,
Ukimkataa Muhammad, maana yeye ndiye mtume wa watu wote, ndiye mtume wa dunia nzima. Wewe unayesikiliza, ukimkataa Muhammad, Mwenyezi Mungu anatoa hukumu, sio mimi.
basi moto ndiyo mahala pa miadi yao.
Basi jitayarishe kuingia jikoni. Kumbe hasara ya kutomfuata Muhammadi ni kuingia motoni. Faida ya kufuata Muhammadi ni kupata uzima wa milele. Na wanaomkataa Muhammadi, na ni wengi wanakataa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, na wengine wanasema hata sio mtume. Tumeona katika mitandao. Kwa nini wanasema hivi? Na wala wewe Muislamu ukisikia mtu anasema Muhammad si mtume, wewe usiwe na hasira, usikasirike.
Haya ni maneno ambayo yalitukia hata kabla yani hata zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine walikuwa wakitoa yale yale madai katika 13:43 Qur'ani.
13:43 Qur'ani.
Ndio 43.
13:43 inasema hivi.
Naam. Inasema nini?
Bismillahirrahmanirrahim. 13:43.
Naam.
Na wanasema waliokufuru,
Na wanasema waliokufuru, watu ambao hawana dini, watu ambao hawana mwelekeo,
wewe si mtume.
wanasema Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume.
Sema ndio. Kumbe Mwenyezi Mungu ndiye ana ushahidi tosha, na sio ushahidi tu kuwa Muhammad ni mtume, bali ushahidi wa kutosha kabisa Muhammad ni mtume, na mtume kwa kina nani? 42 Qur'ani 9.
42:9 Qur'ani.
Naam.
42
Kitabu cha Qur'ani 42:9.
42:9.
Naam.
Inasema hivi
Muhimu sana. Nasikia wanakuita Saidi, lakini jina la mtaani anajulikana kama Mkwalo Kwalo. Twende 9.
42:9.
Naam.
Wao wameshika waungu wengine badala yake.
42:9.
7.
7, 7.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu.
Na namna hivi Mwenyezi Mungu anasema namna hivi, tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu. Unajua kuna wengine watashangaa, mbona Muhammad alikuwa Mwarabu tena anafuatwa mpaka na Wachina? Maana Muhammad anafuatwa na wote. Sasa ukienda China unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nenda Bosnia, nenda paka, yani nenda popote paka Bulu Masai, kila mahala Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafuatwa, anatambulika saa hii dunia mzima.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anatambulika. Yaani tunasema ni the better option
Angalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana Twitter, hana Facebook, hana WhatsApp, lakini ako na followers duniani 1.8 billion.
kabisa. Hana WhatsApp.
Alafu wewe unasema si mtume, tutakuelewa vipi wewe? Allah anasema walilahi iza, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu na wa mtume wake. Alisema atamtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio anakuwa mtume wa universe. Soma andiko.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
ili waonye watu wa Makka
ili wewe Muhammad uwaonye watu wa Maka. Maana kazaliwa Maka, lazima aanze. Kama sisi tukianza hizi dawa mitaani, tulianza pale Nyeri, maana tumezaliwa.
pale Nyeri nyumbani
Unaanza kwanza, tulifanya pale karibu na kambi ya AP kwa miaka miaka, tulikuwa tumeweka kambi pale, tunafanya dawa kila wakati, maana lazima uanze nyumbani.
kabisa kabla hapajajengwa.
Muhammad kabla aanze kutoka nje lazima angeanza kuambia jamaa zake wa karibu. Ndio wengine wanasumbuka na zile aya ambazo Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waonye jamaa zako wa karibu. Wanasema je, jamaa wa karibu ni wa Kikuyu? Jamaa wa karibu kweli ni Waarabu? Lazima angetanguliza hawa, alafu vipi? Ndio nasikia ametumwa kwa watu wa mji wa Maka.
Inazidi kusema na katika Maka na katika nchi zilizo pembeni mwake,
Ndio. Na katika nchi zilizomo pembezoni mwake, nao ni ulimwengu mzima, kwani Maka
nao ni ulimwengu mzima, kwani Makka iko katikati ya ulimwengu,
the center of the world, katikati ya dunia ndugu yangu, sio Yerusalemu. Katikati ya dunia ndugu yangu ni Maka tulmukalama. Tena unaambiwa msikiti mtukufu wa Maka umelegana na msikiti wa malaika mbinguni, yaani pale ni katikati ya dunia. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wa Maka na nchi zilizo pembezoni mwake, nao ni dunia mzima. Andiko ambalo huwezi kupata kwa Yesu. Yesu sehemu ambayo Ustadh Muhammad ameeleza mpaka ikaeleweka ni kwa Nabii Isa. Tumeweza kuelewa kabisa utume wa Yesu unabaki katika Israeli, na Yesu hatoki Israeli. Ndio hata kutuma wanafunzi wake aliwaambia katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
wala katika mji wa msingi afadhali.
Lakini wengine husema Yesu alipotokelezea pale mwisho mwisho alisema enendeni kwa mataifa yote.
Mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na
Haya mataifa yote ndugu yangu, haya sio Kenya. Kenya haiko katika haya mataifa. Mataifa yote ni mataifa ya Israeli, maana Israeli sio taifa, bali Israeli ni mataifa. 35:9 kitabu cha Mwanzo.
35:9 Mwanzo.
Tutaweza kufafanua zaidi kulingana na maswali yatakavyokuja. Na tumesema maswali ya siku ya leo pia yabaki katika mada kama tulivyokuwa wiki iliyopita, maswali yalibaki katika mada, na leo tuwaomba pia maswali yabaki katika mada. Na tuwaomba sana simu za wasiokuwa Waislamu sana sana zaidi, ili tuweze kuwaelewa zaidi. Kidogo tukipata simu nyingi za wasiokuwa Waislamu, tunafurahia na kujua kwamba wanafuatilia kipindi cha Dini ya Haki.
35 Mwanzo 9.
9.
Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aramu, akambariki.
Alipo ndio Mungu anambariki Yakobo.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo,
Mungu akamwambia jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo,
utaitwa tena Yakobo, lakini jina lako litakuwa Israeli.
lakini jina lako litakuwa Israeli.
Akamuita jina lake Israeli. Mungu
Mungu akamwita jina lake Israeli. Israeli wa kwanza ni Yakobo, yeye ndiye amezaa kizazi chote cha Israeli.
akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Mungu akamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi,
uzidi kuongezeke,
uzidi ukaongezeke,
taifa na kundi la mataifa watatoka kwako.
taifa na kundi la mataifa yatatoka kwako. Kwa hivyo kwa huyu mtoto ambaye ni Israeli, yeye ni kundi la nini? La mataifa, sio taifa. So Israeli sio taifa, bali ni mataifa.
Sema taifa.
So ukisema kwamba Yesu alisema waende kwa mataifa, Kenya haipo. Israeli ni mataifa, na Yesu anasema uzae ukaongezeke, kundi la taifa na mataifa watatoka kwako. Ezekieli 2:3, andiko linasisitiza kabisa kwamba Israeli ni mataifa na sio taifa. Ndio
Ezekieli ngapi?
2 mstari wake wa 3.
2:3.
Naam.
Ezekieli 2:3 inasema hivi.
Naam. Aha.
Ezekieli.
Tunapokaribia kuingia katika awamu ya pili ya maswali, na ndugu msikilizaji wa Iqraa FM, nasema maswali yawe katika mada, na maswali leo hatutaki maswali bona Muhammad alifanya hivi. Maswali ni kati ya Muhammad na Yesu, nani mtume wa dunia mzima? Sio huyu bona akawa hivi alifanya hivi na huyu akafanya hivi, oh bona Muhammad hakufanya miujiza. Hizo ni mada zingine.
Sawa.
Naam. Naam.
Msikilizaji, wacha tukome hapo. Ustadh, shukran sana. Na vile vile upande wa pili wa studio, msikilizaji, kama unavyosikia, tutakuwa tunarejea katika awamu ya pili, na vile vile jiandae kwa maswali.